Simba Sports Club.
Simba walikuwa nyumbani.
Hamna mchezaji wa Kagera aliyezungumza maneno kama ya Chirwa.
Hakuna aliyezungumza.
Kuna.
Lakini Kagera walicheza vizuri sana licha ya kwamba walipoteza ule mchezo, lakini walicheza vizuri, walitengeneza
Sasa walifungwaje sasa?
Au Simba walicheza vibaya?
nafasi. Simba walicheza vizuri wakapata matokeo, lakini Kagera walicheza vizuri zaidi pia.
Na siku zote walikuwa wapi? Maana kama wangekuwa wanacheza vizuri hivyo siku zote wasingeshuka daraja.
Nafikiri tangu aichukue timu Juma Kaseja timu imekuwa ikicheza hivi.
Lakini jana nimeperform, yani nimependa ile performance jana.
Yaani unajua kipindi ameichukua Kaseja ni kama walishinda mechi mbili sijui tatu mfululizo eh.
Yeah.
Alafu wakaanza kidogo kuhang hang hapa.
Kurudi kwenye ubora wao.
Yes. Kurudi kwenye ubora wao.
Maji huwa sahau baridi, hata uyachemshe vipi.
So pamoja
Yes, ndio hicho kilichotokea kamanda.
kwa hiyo pamoja na kwamba walikuwa
Yaani hata ukachemshia juani.
Sema wanachojaribu kuzungumza Bwana Rich ni kwamba
yeah, yani hii ni timu imechange, yani sio ile timu ambayo ilifungwa 5-2 mechi ya kwanza.
nenda kaangalie ile mechi na hususa first half, Kagera walikuwa wana chance kama tatu za kufunga magoli, chance tatu za kuscore magoli.
Sure.
Kuna moja ilikuwa ni 3v2, mchezaji wa Kagera sijui alifanya nini pale, yani sijui ni nini ambacho alifanya, na ndo
Ah, you say, yeah.
Ndio maana wanashuka, yani hiyo ndio quality yao.
sababu kubwa ambayo imewapelekea kushuka. Kweli kabisa.
Kilicho sana na hiyo quality.
Uhalisia
Yani unacheza na timu kama Simba, then chance kama ile inatakiwa kuwa nyuma ya neti, goli kabisa.
Unajua wakati kuna ukiachana na nafasi hiyo once, unajua mechi ilikuwa naangalia na Ashraf, tulikuwa tunaangalia mechi mbili ya Simba na ya Yanga. Wakati Kagera kuna incidents, unajua jana Kagera ni kama umepata na
Oh, mligawana, mmoja anaangalia huku mwingine.
Wote walikuwa wanaangalia pamoja kama
Ano wote tunazikava zote tatu.
umeona eh? Sasa wakati kuna incidents nyingine Kagera pia imetokea, wamefanya kitu cha ajabu kile kile. Na wakati huo pia huko Dodoma mchezaji fullback ya kushoto anapigiwa pasi nzuri, lakini ile anakimbia kama anaumwa miguu. Yaani pale hadi unaanza kusema kweli hii ligi yetu alichukua nikisema Ibrahimovic, kuna namna unaanza kukielewa. Yaani kuna nafasi ambazo ingekuwa imetokea kwenye ligi nyingine. Jana kwa mfano Simba jana walikuwa wanaruhusu goli jana au magoli zaidi ya
zaidi ya moja.
Sema magoli, sema magoli.
moja. Yaani Simba jana walikuwa wako kwenye mchezo mbovu kabisa. Ndio maana mimi wakati unasema hapo Kagera wamecheza vizuri, ndio nimekubaliana na wewe, lakini pia kuna namna Simba hawakucheza vizuri sana tofauti na kile ambacho.
Vizuri. Sasa walishindaje sasa?
Ah, kwani kamanda
Walishindaje?
Ndio hiyo unatumia opportunity moja bas.
hujawahi kuona timu imecheza?
Ndio kucheza vizuri kwenyewe huko au yani kwangu mimi
Bro.
Huko sio kucheza vizuri.
kucheza vizuri
ni kushinda,
Kushinda mchezo sio kucheza vizuri.
ni kutimiza malengo yako.
lengo la mchezo kutimia.
Lengo lako ni kushinda, unakwenda unashinda na unafanya yale ambayo yanasapoti
Okay. Sawa.
Sema mimi ambaye anazungumza kwamba Simba hakuwa na mechi nzuri namuelewa.
kushinda, au kucheza vizuri ni
Na inawezekana kichwani mwao walikuwa wanawaza tarehe 25, kwa sababu ni kama unacheza na Kagera ambayo unaiunderrate kwamba hawa tayari wameshuka daraja. Kuna mechi muhimu zaidi ambayo ni mechi ya tarehe 25. Inawezekana vichwani mwao wachezaji walikuwa wanaiwaza dabi.
that's obvious hilo. Na pia Hans, unajua football msimu ulivyo.
Na
Kuna wakati ambao huwezi ukademand watu wacheze vizuri. Yaani kuna wakati ni to get the business done.
Okay.
Umeelewa?
Yeah, lakini kamanda.
Kwa sababu katika hali ya kawaida ukiangalia kwa mfano kinachotokea Yanga. Yanga kwa mfano wameshinda mechi mbili zilizopita za mwisho kwa kufunga magoli 10. Sawa? Sasa hiyo watu wanataka kuifanya hii kwamba yani ndio kipimo yani. Kwamba ili uhesabike umecheza vizuri unatakiwa ufunge goli 5.
Ili timu icheze vizuri.
Lakini Simba alifunga goli 5 kwenye mechi iliyopita, na narrative tulikuja kujadili hapo kwamba Simba wanakosa nafasi, Simba hawachezi vizuri, lakini they scored 5 goals.
Ni kweli kamanda. Ni kweli.
Sasa ambacho naam.
mimi nachojua Jeff, mimi nachojua, mimi kama ni
Yeah.
kocha na demand wachezaji wangu kucheza vizuri hata kwenye uwanja wa mazoezi. Sio tu mechi hii ambayo unawaandaa wapinzani, hata kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa sababu mimi ninachoamini, wewe kama ni mshambuliaji huwezi kufunga goli kwenye uwanja wa mazoezi, hata mechi yenyewe hutofunga.
Kabisa. Kila kitu kinachofanyika mazoezini ndio ambacho kinafanyika kwenye yeah.
Unataki exactly. Copy and paste. Mimi kama ni Fadlu naiangalia performance ya jana and then nitadili na wachezaji wangu vizuri vizuri kweli kweli, kwa sababu first half Simba walikuwa passive, na unajua unakwenda kwenye mechi ya dabi, huhitaji kuona defense yako inavuja kama ilivyokuwa inavuja tu. Rich, tumetaja nafasi ngapi? 2 mpaka 3 ambazo Kagera walipata.
Yes.
Ukikutana na timu yenye quality, yale ni magoli. So utamani kuingia kwenye mechi kubwa mabeki wako wakiwa wanafanya makosa kama yale.
Unaweza ukasema ni mechi nyepesi, unacheza na timu ambayo imeshuka daraja, lakini kitendo cha wao kukuvunja vunja vile then hakiruhusiwi. Kwa mimi kama ni Fadlu lazima nitadili na wachezaji wangu kwamba hatuwezi kuwa tunafanya makosa kama haya, na tukifanya makosa kama haya kwenye dabi tutakuwa kwenye wakati mgumu sana. Kwa mtu anaweza akasema okay, wachezaji wamechoka, okay, wanawaza dabi na nini, lakini huwezi kuruhusu makosa kama yale dhidi ya Kagera Sugar.
Na
Kwa hiyo mtu anayekuambia jana Simba hawakuwa na mechi nzuri, inabidi umuelewe, kwa sababu kwenye ubora wao Simba, Kagera anakufa goli 4 na mpira mkubwa au 5 na mpira mkubwa.
sio jana.
Kwani mechi ya kwanza Kagera kafa ngapi? Zilikuwa 6 au 5?
Tano.
5-2.
Kama unakumbuka amefunga ngoma akawaonyesha na ishara kabisa kwamba hawa wataokota za kutosha.
Kwamba tunashinda, ilikuwa goli la tatu ile.
Ndiyo, mpira mkubwa umepigwa Kaitaba. Ichukue ile Simba ya mechi ya kwanza na ya jana, wachezaji ni wale wale, lakini performance vipi?
Sasa katika hali ya kawaida Hans, mechi hiyo unayoisema wewe ndio hiki ninachokisema kwamba hata conditioning ya wachezaji huwezi ukaitegemea kwa timu ambayo katika hiki kipindi imekuwa active, inashiriki CAF Confederations Cup, wamefika all the way mpaka finali, wamefika nusu finali ya FA na walikuwa wanashiriki mechi za ligi. Huwezi kutegemea kwamba hawa wachezaji mpaka hatua hii ya msimu bado watakuwa na ile conditioning ya kukupa wewe matokeo na performance. Kwa hiyo wakati mwingine indicator ya kwanza wewe kucheza vizuri, cha kwanza kabisa ni kupata matokeo.
Upate matokeo.
Sawa, you do that ndio tunaanza kujadili kwamba haya matokeo it could have been better,
Yeah, lakini nakuelewa kamanda.
Kwa hiyo point unatuambia nini tarehe 25?
it could have been better. Lakini
Kama watu wamechoka, wamecheza mashindano mengi.
Sasa ngoja kwa sasa tutakuja.
Si ndio maana wachezaji wengine walipumzishwa.
Tutakuja hilo tutajadili. Evansi, backline ya Simba tutakuja hilo
nimemsikiliza mwenyekiti, ningeweza kujibu lakini Okay.
utajibu Evansi, ile backline ilikuwa inakatika.
Hizo tunasema watu akili haiko kwenye mchezo huo, wanawaza mchezo unaofuata. Yani unajua kuna muda unafika kwa sababu wao wakiwaza kwenye mechi nyingi za dabi wao ndo wamekuwa watumwa. Yani mara nyingi wao ndo wanaenda kuteseka kuliko ambavyo wapinzani wao wanateseka. Kwa hiyo wao walikuwa wanataka kukamilisha kwanza hiki kilichopo hapa, tuwaze mchezo wetu unaofuata. Kwa hiyo unawaza ingekuwa ni mechi ambayo unacheza na timu ambayo inaweza kutumia makosa unayoyafanya kwa 100%. Yani ni mechi ya jana ni Simba kapoteza. Yani sio sare, ni Simba kapoteza mchezo. Ila unacheza na timu ambazo kwenye kuconvert hizo nafasi ni changamoto. Na kila siku nimekuwa nazungumza, yani kuna timu ukicheza nazo kuna baadhi ya makosa ya hizi timu kubwa hayaonekani, ila tukienda kwenye mechi ambazo watu wameuma meno kweli kweli, ndo tunaanza kusema goalkeeper wetu ana matatizo, center back wetu ana matatizo. Ni kwa sababu watu wana uwezo wa kukuonyesha wapi unakosea. Angalia mechi ambazo wamecheza Simba na Singida, pata striker kama Soa kwenye mechi ya jana. Tunazungumza biashara nyingine hapa. Ni kwa sababu watu wana uwezo wa kukuonyesha unapokosea ni hapa, na tunaweza kutumia makosa kuwa matokeo.
Kweli.
Ila unacheza na vilabu vingi kwenye ligi yetu haviwezi kukupa hiyo quality. Tunacheza dhidi ya Ken Gold, hawezi kukupa hiyo quality kwa 100%. Watakuonyesha kwenye dakika kadhaa tu za mchezo wamemaliza.